Karibu sana Jemimah. Bwana Yesu asifiwe. Amina. You're looking so beautiful.
Ehe, nashukuru nawe pia wapendeza sana.
Amina. Last year ni kama kuna aromat ambayo Bwana ameongeza, kwa sababu jinsi ambavyo nakuona leo umeimprove sana, na it's hardly a month or maybe a month tangu tuonane na wewe.
Bwana ni mwaminifu.
Amina.
Amen.
Karibu sana upate nafasi ya kusalimiana, kamera yako ni ile, usalimiane.
Ehe, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nashukuru Mungu kwa kuwepo hapa. Nashukuru Mungu kwa ulinzi wake. Nawapenda na wasalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kingine zaidi ya nguvu zake Kristo.
Amen.
Ameniwezesha kuwepo hapa. Amen.
Tukujue Jemimah ni nani na ametoka wapi, amezaliwa wapi?
Jemimah ni mtoto tu wa Yehova, mjoli wa Bwana. Jemimah amezaliwa katika familia ya watu wengi kiasi, familia ya watu 9. Watoto wa kike wakiwa 7 na wa kiume walikuwa wawili, lakini mmoja aliondoka akabaki mmoja. Jemimah amezaliwa pande za Nyanza na mama mmoja na baba mmoja. Maana siku hizi kuna mambo mengi, wengine wanazaliwa na kumeharibika, kumechafuka.
Unajua nataka turejee hapo kwa sababu nilikuwa nimekuuliza Jemimah Owiti ni female ama ni male?
Ni kweli dadangu. Yaani kumeharibika.
Kumechange.
Kumechange. Unaona mtu ni wa kike kama mimi lakini anajitokezea kusema kwamba yeye ni wa kiume.
Ni kweli.
Kwa hivyo Mungu atusaidie. Kwa hiyo mimi nilizaliwa na wa kike na wa kiume. Mama mmoja na baba mmoja.
Wow.
Baba hayuko, aliweza kwenda kupumzika kukaa na Bwana. Lakini mamangu yupo. Ehe.
Jemimah, katika historia yako na udogo wako pale, ulikuwa na kipawa ukiwa mdogo ama Bwana akakutunukia tu ukiwa mtu mzima?
Jemimah alikuwa na kipawa akiwa mdogo. Jemimah amezaliwa katika familia wa Sabato na akaanza kuimba akiwa mdogo. Wote katika jamii yetu tuko tunaimba. Yaani kama kila Jumamosi kwenye ibada tunaomba nafasi ya kuimba kama jamii yetu.
Kama familia.
Kama familia tuko tunaitwa The Omondis. Kwa hivyo kila Jumamosi The Omondis wana kikiji karatasi. Unakumbuka ile ibada ya zamani, kiji karatasi mnaandika afu mnapeleka.
Kiongozi wa ibada anapata pale.
Kiongozi wa ibada anapata. So kila Jumamosi wanajua, mpaka siku ile hatukupeleka karatasi. Wanauliza na The Omondis leo hawana kitu, tutainuka tu na tuimbe. Kwa hivyo nikawa kama soloist ya familia. Na wote tukawa tunaimba, mama, ndugu zangu wanaimba. So uimbaji ulianza hapo. Katika jamii ya Wasabato kuna kitu kinaitwa Pathfinder, afu kuna step ambao unapanda nao. Nikawa kama soloist katika kikundi. Kwa kila kikundi ninapokuwa najikuta niko kama soloist. Kwa hivyo uimbaji ulianza nikiwa mdogo.
Uliwahi kuingia kwaya?
Yaani kwa sana tu. Kwa sana tu.
Kwa sana. Kwaya yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje? Unajua kule kwaya zina majina.
Kule zina majina lakini ni majina tu ya kanisa yenu.
Si ndio hiyo ya kanisani pale?
Ilikuwa inaitwa Nyandiwa. Ehe.
Nyandiwa ndo kusema nini?
Nyandiwa ni kwetu, yani ni jina la hilo kanisa. Kama vile sasa hapa Mwangaza. Sasa hapo panaitwa Nyandiwa.
Oh my goodness. Na pale ndo uliweza kukuza kipawa chako na sauti?
Naweza nikasema nimekuza hapo. Lakini kuna mahali nilikuja sasa kukuza zaidi ya hapo ya Kisabato, kwa sababu Kisabato ina sheria zake na ina uimbaji wake. Na kuna wakati Mungu sasa aliniunganisha nikakutana na mwingine ambaye ni mentor zaidi na kunifanya jinsi nilivyo mpaka leo.
Unaweza kumtaja hapa?
Naweza kumtaja. Nikakutana na dada mmoja anaitwa Rose Jeffa. Akaweza kunikuza na kuniweka jinsi nilivyo leo. Tukakutana, mume wangu ni askari na yeye mume wake ni askari. Sasa huku ni mahali ushakuwa paka umekuwa mkubwa ukaolewa. So tukakutana kambini hapa GSU headquarters. So wote tukawa majirani. So anasikia nikienda bafuni na naimba, ukienda kufua unaimba, jikoni naimba, tuko neighbors. Tukawa marafiki. Akaniambia, we mdogo wangu, hii sauti sio kuimba bafuni. Hii sauti sio kuimba ukiosha vyombo.
Hii sauti yatakikana kufanya kitu zaidi ya kuosha vyombo.
Ni kweli.
Ndio wakati anatoa nilianza safari, basi nikaanza kubaka. Nilikuwa sijui kitu inaitwa studio, maana kumbuka nimetoka vijijini tunaimba kwaya. Peleka tu karatasi tunaimba kwaya. Usabato hakuna cha keyboard, hakuna cha nini.
Ni live tu.
Live tu.
Live Acapella.
Acapella. Sauti unyoshe vizuri. Kama ni soprano ni soprano, kama ni alto ni alto. Safi. Hakuna cha ngoma wala kitu chochote, hama kutingika. Unasimama, unaimba.
Unasimama kidete hapo.
Yaani kama kigogo, wacha kidete. Kama kigogo.
Hey.
Hivyo hakuna kutingika. Unaimba. So ni acapella. Sasa nakuja kuingia hapa, kuna keyboard, kuna nini. Unasikia kama ambaye muziki na kuingia unatakikana kutingika, lakini sasa asili yangu ndani ni kwamba kucheza ni hatia. Dhambi, watu wa duniani ndio wanafanya nini?
Ndio wanacheza.
Wanacheza. Sasa hapa mabadiliko itakuwa namna gani? Ikabidi anifundishe, anielekeze mpaka nikamkubali Yesu. Sasa nikatoka kwenye ule udini sasa. Basi nikaanza sasa kumbaka. Nikabak soprano ya hiyo nilianza safari. Kaanza kusikia ngoma, keyboard, guitar, nini, muziki. Hakuna mchezo sasa. Basi uimbaji wangu kaanza namna huo.
Ukaanza na vile. Na ulikaa katika backup kwa muda gani?
Kwa muda mrefu tu.
Kwa muda mrefu. Kama miaka ngapi kama unaweza kuhesabu?
Nafikiri kama miaka 5.
Miaka 5. Wimbo wako wa kwanza ilifanyikaje ukaweza kuandika na pia kuingia studioni?
Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa yani kama utani vile. Maana wajua hujielewi. Lakini akanisikia siku moja nikiwa naimba bafuni. Naimba wimbo ambao hajawahi kusikia kama ni naimba za kwaya ama za tenzi. Akasema wewe acha kufua, njoo. Wimbo ndio huo umekuja sasa. Njoo tuandike. Hatuna simu, hatuna kitu chochote. Wacha leo ukipata tu unashika simu na rekodi.
Una record.
Tuna kalamu na karatasi. Njoo hapo hapo, acha nguo kama hujasuza, kama hujafanya kitu. Njoo. Wimbo ndio huo.
Hapo hapo wimbo usipotee.
Hapo hapo wimbo usipotee. Nikaja. Chukua kalamu, karatasi, tuko jikoni. Tukaingia tukaandika wimbo wangu wa kwanza unaimba nitawale ewe Yesu wangu. Hata mimi sijui ulikuja aje. Niko bafuni nimefua, lakini wimbo umekuja. Hapo hapo njoo tuandike, wimbo umekuja. Hiyo si tenzi wala kitu chochote. Ni wimbo huo.
Oh goodness.
Tukaandika. Sasa ajabu ni kwamba huu wimbo haukupotea. Hata tune haikupotea.
Melody yenyewe haikupotea.
Haikupotea tulivyouandika basi.
Kama kulingana na mahali ambapo uliingilia katika mziki na sasa hivi, kuna utofauti ambao unaweza kusema hapa mambo yamebadilika?
Ndiyo, kuna tofauti. Tofauti ambayo ipo ni kwamba leo kuna haraka. Waimbaji ambao wanaingia wana haraka. Hawataki, wengi hawataki kumngojea Mungu. Moja. Pili, mtu labda anaangalia mashindano fulani, watu wa industry ni wengi kuliko ministers. Na wakati nilivyokuwa naingia, naweza sema kwamba unaingia kama huduma wewe, au ingie katika industry, lakini unaingia katika huduma. Lakini humu ndani tuna industry na tuna ministry.
Ministry.
Kwa hivyo watu wa industry unakuta ni wengi kuliko watu wa ministry.
Wa ministry. Na sijui wewe kama mwanahuduma, na naelewa pia unahubiri, kwamba kuna mambo yepi ambayo unaweza kumulika na kusema hili lazima libadilishwe?
Kile ambacho ni lazima libadilishwe ni waimbaji lazima wajifundishe kungoja na kumtegemea Mungu. Na tusiwe na mashindano ya kitu chochote. Tumtegemee Mungu na tutambue kwamba unapoimba Ann, ninapoimba mimi, anapoimba Nastasia, anapoimba Solomon Mkubwa, anapoimba na mwingine, wote tunaimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hatuimbi kwa ajili ya kushindana, bali ni vyombo tu Bwana anatumia, maana sote tu vyombo. Na vyombo vikiwa kabatini, tuna vikombe, tuna glasi, tuna masahani, tuna vijiko, tuna uma, tuna vitrei, lakini vyote ni Vyombo vyatumika.
Ni vyombo.
Ijapo kuna vyombo vya thamani, kuna vyombo vya kutumika kila siku, kuna vile vya kutumika wageni wakija, lakini kinachobaki ni kwamba vyote ni vyombo vinatumika.
Ni vyombo. Oh, goodness.
So tutakapoelewa kwamba wote tu vyombo, tutaheshimiana.
Kulingana na wewe katika huduma ya muziki, je, tunaelekea wapi ukiangalia?
Tunaelekea mahali pazuri kwa sababu hii korona iliyokuja ina sababu yake sana. Na ukiangalia vizuri imefanya mchujo na bado mchujo yaendelea kufanywa. Kwa wale ambao wanadhania kwamba industry ipo, wanaondolewa. Maana haiko tena kwa industry. Kama ulikuwa unategemea kwamba kuna mission utaenda, haipo tena, ila kuna huduma. Hubiri mahali ulipo, watu wapate Yesu. Ukingoja mwaliko haiko tena, lakini jialike kwako, hubiri, watu waweze kuokoka. Imba kanisani kwenu, imba kanisani kwa kina Ann, imba kule kwingine, watu waweze kumpokea Yesu.
Oh, goodness. Wakati ambapo ulikuwa unaanzisha mziki na unaingia katika mziki, je, kulikuwa na mitandao, kulikuwa na kama jinsi ambavyo leo kuko unaweza kuimba tu na ukaweka wimbo wako kwenye mtandao na wimbo tu ukapata watu ambao umewafikia kupitia kwa mtandao, sio lazima hata ualikwe mahali ukaimbe?
Nafikiri ilikuwepo tu, sisi basi ndio tulikuwa na ushamba. Maana tulikuja kugundua kwamba ilikuwepo tu, sisi ndio hatukujua kama ilikuwepo.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini tukawa katika huo ulimwengu ya kutokuwepo na tukawa salama kabisa. Ni kwamba mpaka ufike hubiri na watu waweze kupokea.
Ni kweli.
Na wala haikukuwa kwa mioyo yetu kwamba lazima uuze ama lazima wajue kwamba wewe ni mwimbaji. Cha mno ni ufike upatie watu Yesu waokoke. Yaani mtu mmoja ana akikufuata na akikwambia wimbo wako umenibariki, unarudi nyumbani na moyo umefura, moyo una furaha. Lakini leo inakuwa nimeuza, niko na likes kwa YouTube, niko na followers kwa YouTube tofauti. Sasa hizi ndio tofauti ambazo ziko.
Oh goodness. Jemimah, kuna wimbo ule wa kwanza ambao tuliucheza, Mwaminifu, na nikapata kwamba kujua kwamba huo wimbo wakati ambapo ulikuwa unauandika na kuenda studioni ulikuwa umepitia moto Si tuweze tu kusikia ushuhuda huo kidogo, alafu sasa tuende katika ministration kwa sababu naenda kuhudumu hapa live.
Yes. Mwaminifu. Sana tu. Amen. Kulikuwa na mambo haikuwa rahisi lakini Bwana ni mwaminifu.
Amina.
Ndio maana nimeimba nikisema Mungu ni mwaminifu. Hata iwe ni hali gani, ujue kwamba Yesu ni mwaminifu.
Wewe vile unaonekana mrembo hivyo, kuna kitu umepitia?
I went blind.
You went blind.
Blind. One full year.
Ukawa kipofu.
Kabisa. Yaani uko tu umeketi tu, unashikwa mkono, unatolewa sebuleni, unapelekwa chumbani, unatolewa chumbani. Yaani hujui kama umevaa nguo kombo, imekuwa namna gani. Lakini Bwana ni mwaminifu. Aliahidi kutuponya.
Amen.
Ameniponya.
Ilianzaje?
Ilianza kama kichwa tu kuuma. Kichwa kuuma, kichwa kuuma kila kunapokucha. Na wakati wengine wamama tu unajitahidi unasema nimekuwa tu na shughuli mob.
Maybe nimechoka.
Ile nimechoka tu. Unakunywa maji, Fatigue.
Maybe ni fatigue.
Unakunywa maji unatulia. Kichwa paka hutaki kusikia kelele hata cha kijiko kikianguka. Kuna vile unasikia kuumia. Unafika mahali pa kumeza labda painkillers. Kila kunapoamka unaelekea tu, lakini kichwa kinazidi kuuma. Wakati nikaenda hospitali nyingine tu, wakaniambia migraine. Wakanipa siku kama 11 dawa nipumzike, nisiondoke, nisifanye chochote, nipumzike, nitapona. Nikawa natumaini kwamba nitapona. Siku 11 ilizidi kukua. Nikaanza kuona maruerue, yani blurry blurry. Hauoni vizuri. Nikaweza kuona hapana, hivi ninavyoelekea sio vizuri. Nikapigia mume wangu simu, akaweza kuja, akanipeleka hospitali nyingine tena. Tulivyoenda hospitali nyingine Aga Khan, tukaenda kwa daktari. Sasa sioni vizuri sasa, Ijapo naona kidogo. Sasa tulipofika kwa hospitali, daktari akaniangalia na akasema, haurudi nyumbani Jemimah. You're in a bad state. Ni vile haujui, lakini hauendi nyumbani, unalazwa. Akaambia mume wangu huyu, by the time inafika jioni haendi kuona kabisa. And that was the truth. By the time nalazwa ikifika jioni nikawa siwezi kabisa kuona, lakini macho tuna hiki hivi tu inapiga vizuri.
Lakini huoni.
Sioni yani, nasikia tu sauti yako lakini sikuoni. Sasa hilo jambo likanitatiza sana. Unajua ile kitu inakuumiza ni kwamba hauoni. Kichwa kinauma alafu huoni. Kisha tangu nizaliwe sijawahi kulazwa apart from ile umeenda kujifungua. Sasa hicho tena kikaniumiza zaidi. Yaani mimi nimelazwa leo.
Mara yangu ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza. Hicho kikanisumbua kiasi ya kwamba pressure ikapanda. Sasa naanza kuhudumiwa, badala nihudumiwe tena macho na kichwa, pressure sasa imepanda. So inapanda, inashuka, inapanda, inashuka. Nikaitiwa counselor akuje kuniambia, Jemimah, hauko hapa kwa kutaka, uko hapa wewe ni mgonjwa, kubali kwamba wewe ni mgonjwa, hauoni. Na ni ukweli hauoni, wewe ni kipofu. Kubali kwanza kwamba wewe hauoni ili upone. Basi matibabu yangu ikaanza hivyo.
Ikawa ni safari ya kutibiwa sasa.
Ikawa ni safari ya kutibiwa, ile kufanya test, kutafuta nini tatizo, pima kila mahali, macho yangu yakapimwa yako sawa, macho haina shida. Pima kila mahali, heart, wapi, wapi. Lakini mwisho wakakuja kupata tatizo kwamba pressure ya spinal cord inakuja na speed isiyokuwa ya kawaida, inaleta pressure kwa brain isiyokuwa ya kawaida. Kwa hivyo ukafanya hizi nerves za macho zinazoleta mwangaza kwa macho zikapewa pressure nyingi, ikalala, ikachoka, haiwezi kupump hiyo pressure. Basi zikalala, zikawa haiwezi kuleta tena mwangaza kwenye macho.
Oh my goodness.
So zikachoka. So daktari akaniambia nakupa dawa lakini muamini Mungu. Ndio nikajua hata madaktari basi nafika mahali wanajua muamini Mungu.
Sasa hii ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. Jemimah, dawa ndio hizi. Muamini Mungu. Cases kama hizi tumezihandle, wengine they end up not seeing again. Wengine they take 1 year, 2 years, 6 months. So it will depend. Believe in God.
Muamini Mungu.
Enda umeze dawa, upone. Maana nilikuwa nauliza nitameza for how long? Nitaona lini?
Jibu inakosekana.
Jibu inakosekana. Mwisho akaniambia I can't tell. Inategemea. Nenda umeze dawa, muamini Mungu.
Ilikuwa kama muda gani ndio sasa ukawa uko sawa?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Tunashukuru Mungu. Kama uko hapa na unaniona, si unaniona kabisa.
Amen. Ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu. Wimbo ule uliandika wakati huo ama baada yako kupona?
Yaani baada ya kupona kiasi, bado nilikuwa kama niko wevi wevi, hata nilienda Still Alive kama niko wevi wevi. Nilisumbua kiasi, lakini alinielewa. Unaenda kama uko wevi wevi.
Hauko sawa.
Hauko sawa. Lakini Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu ni mwaminifu.
Akiahidi kutenda, anatenda.
Hata nami nakubaliana nawe kwamba Mungu ni mwaminifu, na tunaenda sasa kufika kilele cha interview yetu na Jemimah. Na in summary, unaweza kusema huduma yako ya uimbaji, unaona Mungu akipeleka wapi? Kwa sababu kuna wakati mmoja katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wake ni wa 11. Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Kwa hivyo katika kila jambo Mungu anakusudia kwamba tukaona na mtazamo wake, yani tukawa na kitu ambacho tunakiona. Huwezi sema sioni chochote. Wakati Bwana anakuuliza unaona nini kuhusu huduma yako ya uimbaji, unaweza kujibu vipi?
Naweza nikajibu hivi Ann, kwamba sijajua kitu, nataka kujua zaidi.
Amina.
Maana wakati ile kama nilivyokuambia, hatukujua kama kuna internet, hatukujua kama kuna nini. So wakati huo Mungu mtu angeniuliza kwamba Jemimah, mnajiona wapi baada ya miaka 2 ama 3? Kwa hivyo kusema kwamba unajiona kivipi baada ya miaka 5, utajibu kulingana na akili na jinsi unavyoelewa kwa muda huu. Lakini hujui kile ambacho Mungu ameweka.
Amen.
Kwa hivyo nataka nimjue zaidi.
Amina.
Amen.